Vile neema ya kwanza neematul Islam, neema ya pili ni neematu tibai sunna, neema ya kufuata mwenendo ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja nao. La sivyo itakuwa ni Muislamu lakini manhaji yako ni manhaji ya kibid'a. Itakuwa wewe ni Muislamu lakini mfumo wako si ule ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo bado wewe hujafaulu. Kwa hiyo atekana uwe wewe ni Muislamu unafuata manhaji na misingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Ni nini maana ya sunna? Asema Sheikh Muhammad Ibn Ghalib Al-Umari, asema as-sunnatu hiya kullu ma thabata an rasuli sallallahu alayhi wasallam. Sunna ni kila jambo ambalo limethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawlin au fi'lin au taqririn, sawa iwe ni maneno au ni vitendo au ni takriri, jambo lolote ambalo limekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa iwe ni maneno au ni matendo ama ni takrir. Takrir ni kufanyika jambo kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alione jambo kama lile na alikiri, alikubali. Au kufanyike jambo enzi zake, Mtume sallallahu alayhi wasallam afahamishwe na jambo kama lile alikiri. Hii pia ni sunna. Au sifatin khuluqiyatin au khalqiyatin, ama sifa ya kitabia au ya kimaumbile. Hii yote ni katika sunna. Kwa hiyo Muislamu baada ya kwamba yeye ashakuwa ni Muislamu, jambo la pili katika maisha yake yatekana ajilazimishe, ajifungamanishe.